Yo, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Bana, hivi karibuni utakuwa ulipata taarifa mbaya kuhusiana na DJ Mushizo, taarifa ambayo ilikuwa inamhusisha yeye kupata ajali ya moto akiwa nyumbani kwake amejipumzisha Tabata. Moto mkali ulikuwa ukiwaka na baadaye inadaiwa kwamba Mushizo akiwa ndani amepumzika alizimia na huku moto ukiwa umewaka. Kwa bahati nzuri watu wakaenda wakamwokoa akiwa hoi na kumwaisha hospitali. Miezi mitatu sasa imepita tangu Mushizo apate ajali hiyo. Hajawahi kufunguka popote kuhusiana na hiyo ajali. Leo amezungumza na wanahabari na kuzungumza mambo mengi kuhusiana na hiyo ajali, lakini pia amefunguka kuhusiana na kazi zake za muziki na amefunguka kuhusiana na entertainment nzima inavyoendelea. Akaulizwa kuhusiana na Zuchu na Mbosso kwenye tamasha la Simba Day na Yanga Day, nani ameua sana, kwa sababu comment zimekuwa nyingi kutoka kwa mashabiki wa muziki, naye amefunguka hapo. Na akaulizwa kuhusiana na bifu lake yeye na MC Balaa, chanzo ni nini, na amezungumza mengi, lakini kubwa zaidi ametoa taarifa yake rasmi kwamba tangia apate ajali ni miezi mitatu na amekuwa kimya sana, hivyo anakuja na ujio mpya. Tarehe 19 siku ya Ijumaa atakuwa na jambo jipya kubwa ambayo anakwenda kuliachia. Anasema sitaki mazoea. Kwa nini sitaki mazoea? Kaa na mimi Gabi Mtanzania kuweza kufahamu kila kitu. Niko na timu yangu Gadizo pamoja na Rafael na producer ni Momo.
Nimekuja kuzindua cover yangu ya nyimbo yangu mpya ambayo inaitwa Staki Mazoea. Ya, kama mnavyoona hapo nyuma.
Sawa, Mushizo ulipata majanga hayo ya kupata ajali ya moto hapo.
Ya, mimi kikubwa kwamba nawashukuru sana watu wote walikuwa pamoja na mimi katika majanga niliyopitia, lakini pia haya makovu haya watu wanayoyaona ambayo naendelea nayo nadhani watu washaona kwenye picha, nadhani umeona, umeona haya makovu haya watu wanayoyaona, hii ni ishara ya ushindi kwa ile changamoto ambayo nimeipitia. Kwa hiyo
Pole sana.
asante sana. Kwa hiyo Mungu ni mwema, so makovu haya ni ishara ya ushindi, au sio? Kwa hiyo sisi tunaendelea kufanya kazi kama kawaida, lakini pia nishukuru pia ndugu zangu, mashabiki zangu, ndugu zangu wote, ndugu wote wasanii ambao wamenisupport kwa namna moja namna nyingine. Kwa hiyo mimi siwezi kurudi nyuma kama kawaida, kama vile jinsi wanavyoniambia, au sio? Tukidondoka tunainuka, tunaondoka kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo jambo letu kubwa kama ile ambayo tayari nishalizindua, cover yetu ya nyimbo mpya inaitwa Staki Mazoea. Kwa hiyo watu wakae attention Septemba 19. Tunakwenda kuwapa kitu ambacho walichokuwa wanakikosa ndani ya miezi mitatu hiyo ambayo nilikuwa nauguliwa. Ya. Ndugu zangu, mashabiki wote, kwa dua zao kwa pamoja, Mungu afanye wepesi, nimeweza kuwa sawa sasa hivi kabisa. Yes. Ya, nipo hapa mbele yenu. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nilipokuwa mwanzo hali yangu ilikuwa ni mbaya sana. Yes, kwa watu ambao walikuja kuniona kiukweli hata kuongea nilikuwa siwezi. Yes, kwa sababu nilikuwa nimepoteza sauti, vidonda vingi, lakini mpaka sasa hivi niko sawa kabisa. Ya.
Hutaki mazoea, hutaki mazoea pengine na watu ambao wamepata matatizo wakakutenga.
Mimi na imani watu wakae tayari kwa sababu hili jambo ni jambo kubwa. Kama watu vile wanavyonijua DJ Mushizo sitoagi kitu kidogo. Hii ni hit ambayo inakwenda kutoka Septemba 19, Ijumaa hii hapa, inaitwa Staki Mazoea. Kwa hiyo watu wakae tayari. Nimeshirikiana na ndugu zangu kama mnavyoona cover hii hapo. Bodi kidogo hapo hiyo. Yes.
Unagusa.
Ya kabisa. Kuna Kusah, kuna Dogo Malo, kuna Country Wizzy. Ya kabisa. Kwa hiyo watu wakae attention Ijumaa hii hapa ya.
Mushizo, baada ya kupata ajali, kuna watu walihusisha hiyo ajali na imani za kishirikina.
Yeah.
Kuna watu wakawa wanatamani kupata mtazamo wako, namna ambavyo uliona ajali, kuna nini ambacho unaweza kukizungumza
Mimi kiukweli bwana, hata kama ikiwa ni ushirikina, ni ubaya, jambo lolote haliwi mpaka Mungu aseme, yani mpaka Mungu atake, au sio? So mimi siamini ushirikina, lakini mimi na imani ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hayo matatizo yanatokea kila siku yani. Yaani kila leo yanatokea, naona kwenye mitandao pia, nipo hospitali naona maajali yanatokea wapi na wapi. Na yakitokea ni mara chache sana mtu kupona. Kwa hiyo kwangu mimi ni mipango ya Mwenyezi Mungu limetokea. Sio ajali ya kitoto, ni ajali kweli, kwa sababu pale nilipokuwepo moto ulipotokea hakukubaki kitu chochote. Na kama mimi mwenyewe nilishindwa mwenyewe kujiokoa. Kwa hiyo unaona jinsi gani yani moto ulivyokuwa mkubwa. Yaani mimi ile kibinadamu kabisa nilishindwa kujiokoa kwa sababu nilizimia. Kwa hiyo nikastuka tu nipo hospitali. Kwa hiyo Wasamaria wema, majirani pale, yes, wakaja wakanisaidia. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kina sababu yake. Na mimi hiyo changamoto haiwezi ikawa labda yani kanikatisha tamaa, labda nisiendelee na mambo yangu, bali ndo kwanza inazidi kunipa chachu ya kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi katika kila jambo namshukuru Mwenyezi Mungu.
na ushirikiano uko vipi Baina yako wewe na wasanii wenzio, kwa maana watu labda waliokutembelea hospitalini na mazingira yote ya kukupa ushirikiano, hasa wasanii.
Kiukweli bwana, kwa wasanii wenzangu, yani mimi ni mtu ambaye nimepata love kubwa sana. Huwezi amini. Yani ni mtu ambaye yani kuna wengine walikuwa mkoani, si unajua kuna kampeni, yes, kuna wengine walikuwa mkoani walipiga simu. Kuna wengi sana wasanii wengi sana walikuja kunitembelea hospitali. Kwa hiyo kwangu mimi hapa nimepata love kubwa sana kutoka kwa wasanii na ndugu, yani tasnia nzima, sio wasanii tu, madansa, ma DJ, yani watu wote, yeah, ma managers. Yani mimi nimepata love kubwa sana, yeah.
Labda kwa kifupi tu, kabla ya kutokea ajali, nini kilikuwa kinaendelea na uligundua ni kitu gani baada ya moto sasa kuanza kuwaka?
Yeah. Yeah.
Na chanzo cha moto pengine ni nini, Mushizo?
Kiukweli bwana, chanzo mimi mwenyewe sitambui kwa sababu mimi nilikuwa nakumbuka nilikuwa nimetoka kwenye show. Nilikuwa nina show ilikuwa Mwanza kama wiki nzima hivi. Sasa nilivyorudi, unajua mtu ukirudi unakuwa umechoka nini. Nadhani nirudi ilikuwa kama jioni hivi saa 10 nikataka kupumzika. Kwa ile kupumzika tu mpaka inafika mida kama saa 1 kasoro ndio tukio likatokea. Na hata mimi kipindi nakuja kustuka hivi nilisikia tu nje, yani ya fence nje nasikia kelele, jamani moto. Unajua zile. Kwa hiyo kuja kustuka, huo moto uko wapi? Ndio nakuja kuona kumbe ni ndani kwangu, na yani nakuja kustuka ni moto ushakuwa mkubwa. Kwa hiyo yani uwezo ukatoka, uwezo alafu sasa ubaya wa moto, yani moto ulianzia sebleni. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi kutoka huku chumbani kwenda jikoni pale mpaka kwenda sebleni nikawa tayari nishafanyaje? Nishachelewa, na kama jinsi mnavyojua moshi. Kwa hiyo mimi ile tukio nilishuhudia ndani ya dakika moja tu. Nikawa tayari nishafanyaje? Nishazimia. Kwa hiyo baada ya hapo ndo kudra zake tu mwenyewe Mwenyezi Mungu na love ya watu ya majirani pale. Ndio hivyo mimi nikaja kustuka nipo hospitali tu.
Na kwa haraka haraka ulipata kama hasara ya kiasi gani, kwa maana ya vitu ambavyo pengine viliungua?
Kwa hasara vitu ni vingi vimepotea kwa sababu pale sebleni nilikuwa na nini? Nilikuwa na vifaa vyangu vya studio vingi sana. Kwa hiyo vitu vyote hivi vilikuwa vimeungua, flat, speaker, manini, mamaiki, vitu vyote vilikuwa vime. Lakini kwangu mimi cha umuhimu ni uhai tu, kwa sababu vitu vyote vinapatikana ya.
Ulikuwa na nani ndani au unaishi na nani nyumbani?
Watu walikuwepo, watu walikuwepo.
Au siku hiyo ulikuwa na nani?
Sasa yani cha ajabu sasa kama yani nilivyofika tu saa 10 nikamuita mtu akawa ananinyoa pale, lakini pia nilikuwa nina watu. Kwa hiyo baada ya pale sasa kwenda kupumzika na watu wafanye wakatoka. Kwa hiyo watu walivyotoka tu ndio tukio likatokea. Yeah. Lakini watu wote walitoka.
Watu wote walitoka.
Waliondoka. Watu wote walitoka. Kwa hiyo nikabaki mimi mwenyewe. Yeah.
Unadhani ni moto wa kawaida au kuna namna ambavyo labda ulitengenezwa?
Au kuna mtu ambaye alikuja kuuwasha ule moto? Yaani baada ya pale nadhani kuna uchunguzi ambao ulifanya. Wewe umepata
Nafsi yako inakwambia nini kuhusu hilo tukio?
Ah,
au shoti ya umeme, nini ambacho kilisababisha ule moto?
mimi kiukweli bwana, kwa sasa hivi mwenyewe ukifuatilia matukio yao ni mengi sana. So mimi bwana ninachojua kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu inawezekana ikawa labda ni shoti ya umeme. Umeona, kwa sababu baadaye mifumo yote ile ya umeme ili nini iliharibika. Umeona? Kwa hiyo mimi cha msingi namshukuru tu Mwenyezi Mungu. Yes, kwa sababu ni mzima hivi. Nasimama naongea na nyinyi tena leo hii na nakwenda kuachia project yangu. Iko ndio kitu cha umuhimu, lakini hivyo vitu vingine sikufuatilia kiukweli. Yeah, kabisa.
Watu walikuwa wanasema ni chuki na wasanii wenzako, ma DJs wenzako wakaamua kama wanataka kukurudisha nyuma sasa.
Yeah. Yeah.
Ndio maana hilo tukio likatokea.
Hapana, kiukweli. Mimi chuki labda zinaweza zikakuwepo, lakini kama nilivyosema tu mwanzo, yani aliwi jambo mpaka Mungu mwenyewe atake, au sio? Kwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Maadui zako unawajua kwenye muziki?
Maadui zangu. Hapana, mimi sina maadui. Mimi naishi peace sana watu wote kabisa. Alafu kama unavyojua muziki wetu wa Singeli ni muziki ambao una love sana.
Unaamini?
Yes, una love sana, unaona jinsi gani tulivyokuwa pamoja. Hata kipindi nilivyokuwa nimelazwa, ni wasanii wengi sana wa Singeli walikuwa wamekuja, ma DJ na wengi sana wa Bongo Flava. Tulikuwa nao wengi sana. Sema niwataje hapa sitomaliza. Kwa hiyo nimeonyeshwa love kipindi ambacho watu wengi wakipataga changamoto ndio kipindi ambacho watu wanawaacha. Lakini kwangu mimi kipindi napata changamoto ndio kipindi ambacho watu wengi walifanyaje? Walinikimbilia. Yeah.
Turudi kwenye project yako.
Yeah.
Ni kwa nini umeamua kuichagua siku ya Ijumaa kwamba ndio utakuwa unaiachia rasmi, na kwa nini imekuwa karibu sana, hujapumzika kwa muda mrefu, kwa maana ya baada ya kutoka kwenye matatizo, sio muda mrefu umeamua kuachia ngoma?
Yeah. Yeah. Mimi naamini kwa sababu mimi nadhani ni muda mrefu, miezi mitatu sasa. Ni miezi mitatu sasa hivi kwa sababu lile tukio limetokea mwezi wa 6.
Mpaka sasa hivi. Hata project yangu ambayo niliachia mara ya mwisho sasa hivi mpaka jana ndio imetimiza miezi 5 ambayo inaitwa Mapenzi Hisia. Kama watu wote mnaifahamu. Lakini pia ndio project ambayo mpaka sasa hivi zimetoka nyimbo nyingi sana za ndugu zangu wasanii wa Singeli, zimefanya vizuri sana, lakini hakuna hata moja imeifikia kwa numbers hiyo Mapenzi Hisia. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kimenitia morali wa kuendelea, lakini pia mashabiki zangu hawajawahi kuniacha. Kila siku kwenye ma DM, wana comment, wana nini, wanatamani kujua, wananiombea madua, wanatamani kitu changu, yani kuna kitu walikuwa wanakikosa sana. Kwa hiyo hii tarehe 19 ni siku sahihi kabisa, au sio? Lakini pia na mimi mwenyewe pia nilikuwa naangalia na afya yangu, kwa sababu unajua vidonda vya moto unaweza ukapona hata ndani ya wiki moja, lakini vinaweza vikapona tu nje, lakini ndani vikawa bado. Kwa hiyo nilihitaji kutumia kama miezi hiyo mitatu imadi kurecover kabisa. Yeah, kwa sababu nilikuwa siwezi kukaa hivi kufanya chochote. Yeah.
Yupo Country Boy kwenye hiyo collab na mwendelezo wa kuwa na list ya wasanii wakubwa kwenye ngoma zako Mushizo.
Yeah. Yeah.
Kwa nini uliamua kumchagua Country Wizzy na Kusah labda kwenye ngoma?
Kwa sababu kutokana na hiyo project yenyewe. Alafu pia ukicheck Country Wizzy hajawahi kufanya singeli kabisa. Kama Kusah naye pia hajawahi kufanya kabisa singeli. Kwa hiyo unaona kabisa ni jinsi gani nawatoa huko kwenye miziki yao, wanakuja katika project kubwa kama Sitaki Mazoea ya kabisa na tunaondoka.
Na ni vitu gani ambavyo unaamini sana kwenye muziki wako wa Singeli kuifanya Singeli kuwa ya tofauti na ile ambayo huwa tunaisikia kwa wasanii wengine?
Mimi nadhani ni quality, lakini pia ladha ambayo watu ambao yani hawawezi wakaifikiria, yani hawawezi wakaikalili kila siku. Unajua singeli watu wengi walikuwa wanazidharau kwa sababu zilikuwa zina kelele, umeona, kuanzia kwenye production, lakini pia katika promotion, lakini pia alikuwa anaimba nani, au sio? Lakini sasa hivi unaona singeli tunajumuika na ndugu zetu wa Bongo Flava, au sio, ambao walitutangulia na wana mashabiki wengi sana. Na ukiangalia tangu project yangu ya mwanzo, kuanzia Wivu, kuanzia Mapenzi Hisia mpaka Sitaki Mazoea, ni project ambazo nimejaribu kuchanganya watu tofauti ili tuweze kupata ladha tofauti, lakini pia tuweze kupata mashabiki tofauti. Yaani kama Country Wizzy ni msanii wa hip hop, si ndio? Ni msanii bora wa hip hop wa muda mrefu sana na ana mashabiki wengi sana. Ukiangalia kama Kusah ni msanii wa Bongo Flava, ile yani anaimba ile mapenzi kabisa. Kwa hiyo nimeamua kuchanganya. Nadhani watu wakisikiliza hii nyimbo hiyo tarehe 19 wataenjoy sana, watapata kitu kikubwa sana.
Sawa, Mushizo, kwa sababu tumekupata leo pia zungumzia issue ya umesema kwamba unaishi peaceful sana na wasanii wenzako.
Yeah, kabisa.
Lakini kwenye safari ya Balaa MC wakati anatoka na mpaka kuwa star, tulikuwa tumuoni Balaa bila kuwa na DJ Mushizo.
Yeah.
Na kwa sasa hivi nyie mna vita kubwa sana. Hizo ni taarifa ambazo ni za uhakika kwa sababu nimezipata kwa watu wako wa ndani pia na watu wa Balaa wanazungumza. Tuambie hapa mbele ya hizo mic ambazo uko nazo. Chanzo cha ugomvi wako wewe na Balaa MC ni nini kaka?
Mimi sijawahi kuwa na ugomvi na my brother Balaa MC. Yes, sijawahi kuwa na ugomvi naye hata siku moja. Yes, nadhani ni ukuaji, lakini pia mabadiliko ya maisha, au sio? Kwa sababu ukiongelea tangu tulivyoanza hapo unaiongelea 2020 mpaka sasa hivi ni miaka 5, au sio? Lakini pia hata mimi mwenyewe tulianza sasa kugawanya kufanya hivyo kazi ni 2022. Kutoka 22 mpaka sasa hivi ni miaka mingapi? Miaka 3. Kwa hiyo unaona jinsi gani Mwenyezi Mungu yeye anambariki kwa upande wake, vitu vyake vinaondoka, na mimi pia ananibariki kwa upande wangu. Kwa hiyo hakuna bifu lolote, ni mtu ambaye ananisupport mpaka kesho, na mwenyewe pia anamsupport kwenye vitu vyake, na tupo pamoja kabisa. Hata kipindi naumwa hivi alikuwa karibu na mimi, watu wake wa karibu. Kwa hiyo sina baya na mtu yoyote.
Kinachosema kwamba Balaa MC kugombana na watu wake ambao alianza nao ndio kumefanya sasa hivi asikiki sana kwenye muziki wa Singeli, ina ukweli gani?
Mimi sijajua, labda wewe kwako ndugu mwandishi, lakini kwangu mimi naona fresh, vitu vyake vinaenda na kama kawaida ya.
Sitaki Mazoea inaonekana kama ni jibu tosha kwa wale ambao labda walikuwa wanakudiss, kwa sasa hivi unarudi na hutaki mazoea.
Mimi nadhani watu wakae tayari tu. Ijumaa hii hapa Septemba 19, mimi naita Septemba 19, so watu wakae tayari. Ni kitu kikubwa sana. Yaani hii ladha inayokwenda kutoka ni kitu ambacho watu walikuwa wanakikosa ndani ya miezi hii mitatu. Kwa hiyo nadhani Ijumaa tunakwenda kukata ladha yao kabisa.
Kuna majibu sahihi mwana.
Yeah. Kiwe, eh?
Kuna majibu sahihi.
So majibu sahihi, nadhani watu watakwenda kuenjoy zaidi. Yeah.
Mushizo na Ali B ni madiji ambao wanalipwa mkwanja mrefu sana sasa hizi bongo. DJ Mushizo na DJ Ali B.
Inawezekana kwa sababu ukiangalia blaza, unajua bwana, pesa sio hadi umuone mtu na viburungutu, pesa nini, unaangalia mali, vitu anavyomiliki. Kwa hiyo kwa blaza unaona kabisa ya anaokota. Na mimi pia kwa upande wangu, ukiingia kwenye peji yangu unaona kabisa thamani ya Singeli zamani hakuna DJ alikuwa analipiwa mandege hivyo. Lakini mimi naona kabisa katika safari yangu kila show watu wanalipa mandege. Kwa hiyo ukiona hadi mtu anakata ndege, ujue basi mkwanja wake kidogo so Hauko chini, uko juu zaidi ya.
Wewe unamzungumzaje DJ Hakimu?
Ni my brother anafanya vizuri, anatu inspire, lakini pia ni mtu wangu wa karibu. Hata kipindi hivi nilipopata majanga pia alinipigia simu nakumbuka ya. Kipindi kile alikuwa yupo Ulaya, sijui kama sikosei.
Alikuwa Marekani.
Alikuwa Marekani ya kabisa. Ni mtu wangu wa karibu. Na ma DJ wote kina Diomi, Omi Crazy, yani mablaza wote, yani game hii ya ma DJ wote ni watu ambao wananisupport sana ya.
Wewe Mushizo ni shabiki wa Simba au Yanga?
Mimi kiukweli bwana. Katika mpira kwa sababu mimi nishafanya show kote, Yanga Day nishafanya, Simba Day pia nishafanya. Kwa hiyo mimi mpira sio sana, lakini kama kibiashara, biashara itakapotiki popote sisi tunaondoka napo.
Jana nasikia wewe umejeruhiwa bwana. Wewe ni mnyama.
Hapana kaka, mimi sio Simba bwana.
Wewe sio Simba.
Mimi sio Simba mzee wangu.
Au sio?
Yeah.
Chiza ana swali. Yaani Chiza kafika tu ana swali.
Tofauti yako wewe na ma DJ wengine ambao wanatumia mashine kama ambazo unatumia wewe, ni kitu gani kinakutofautisha?
Yeah. Yeah. Mimi nadhani ni ladha, lakini pia na kila siku waga na kuwaga najitahidi kuwa mpya. Yes, na hicho ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, na kuwa mpya kila siku. Na ladha yangu nikiwa kwenye stage pale nahakikisha mtu hawezi akakaa kabisa. Yaani mtu anaenjoy kwa sababu ukiachana na vile vitu ambavyo ninavyofanya pia na hit song zangu kubwa sana, na nyimbo zangu ambazo mimi kama mimi ambazo nimeshirikisha wasanii wakubwa. Umeona, ambazo zimefanya vizuri. Na hata hii ambayo Sitaki Mazoea pia inakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo huu pia ni utofauti wangu ambao ni DJ ambaye naongoza kuwa na numbers za project zangu ambayo ni muendelezo, sio kwa nyimbo moja tu alafu baadaye, hapana, inakuwa ni muendelezo. Kwa hiyo ni hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinanitofautisha na watu wengi.
Wahakikishie wanahabari pamoja na mashabiki wako wa muziki unaofanya kwenye mbio zako na lengo lako kubwa, nani unamwangalia kama kioo kwako ambao unahisi kwamba nikifika pale nitakuwa nimefanikisha mpango?
Yeah. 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 Mimi najifunza sana kwa mtu yoyote, hata kama yuko chini waga najifunza sana. Yes. Sijai kuacha mtu yoyote. Mtu yoyote nikiona tu ana kitu waga namfuatilia, najifunza vitu alivyokuwa navyo, lakini sana sana namwangalia sana DJ Khaled. Yeah, wa Marekani, yeah.
Sawa, Mushizo, kuna siku nimeona Dvoice ameulizwa kwamba wewe ni mfalme wa Singeli, akakataa.
Yeah.
Akasema yeye ni rais wa Singeli.
Yeah, kabisa.
Si unanielewa? Labda ningetamani kusikia kutoka kwako, tofautishie hivi vitu viwili, mfalme wa Singeli na rais wa Singeli.
Kabisa kabisa.
Dvoice anasema yeye ni rais wa Singeli, Dulla Makabila anajiita yeye ni mfalme wa Singeli.
Mfalme wa Singeli.
Sasa labda unisaidie kutofautisha hapo ili tuweze kujua sasa nani anakuwa ni mnoma zaidi hapo.
Mimi nadhani katika dunia ilianzaga wafalme, si ndio? Alafu sasa hivi kuna Singeli. Nadhani nini kuna rais, si ndio? Nadhani imekuwa Dvoice labda alifikiria kitu hicho kwa sababu ukiangalia Dulla Makabila ni msanii ambaye kaanzia kitambo tangu 2015 16 huko. Kwa hiyo alafu hata hilo jina la mfalme ameanza kujiita muda mrefu. Kwa hiyo Dvoice hata ile jina la nini la kujiita rais nadhani ameangalia kwa sababu hata katika dunia ufalme ulikuwa yani ulikuwa kitambo kidogo, yani ulikuwa utawala wa mwanzo ulikuwa unaitwa ufalme.
Kwanza.
Kwa hiyo akaangalia kwa sababu yeye ni generation mpya, kwa hiyo akaamua kujiita hivyo. Sio mbaya kwa yoyote kujiita jina lolote.
Inafaa, si ndio?
Inamfaa kabisa. Mtu yote ana deserve kujiita lolote. Kwa yeye tu vile jinsi anavyohisi kama bwana mimi hili jina naliweza. Ya kabisa.
Siku za usoni tutegemee utajiita nani?
Mimi watu wakae attention tu. Mimi nikafa paka kazikwa nyau kaka.
Sawa, wewe umesema uliwahi kufanya show Simba Day na Yanga Day.
Yeah kabisa.
Na imani ulishuhudia show za headliners wawili kati ya Zuchu na Mbosso siku ya Simba Day na Yanga Day.
Yeah.
Kwako show gani ilikuwa kali na ilikuvutia?
Mpaka wewe unaziongelea zote basi zote zimeua. Yes, zote zimeua kwa sababu kama mmoja angefanya vibaya hapo usingemweka sawa na mwenzake. Au sio? Au labda ungemsahau, ungesema bwana mbona Mbosso kaua sana au Zuchu kaua sana. Mimi nadhani kila mtu kajitahidi kwa upande wake, kafanya vizuri kwa upande wake. Ndio maana unawaongelea wote wawili kwa pamoja. Au ndio maana unazishindanisha kwa sababu zote zimefanya vizuri. Yeah.
Hey, mizigo ya meli na ndege imefika. Sasa ni rahisi. Mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, India na Marekani inakufikia kwa muda mfupi sana. Safirisha na Simba wa Bahari. Ni salama, haraka na nafuu.